Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu tena katika ulimwengu wa kukusomea magazeti ya michezo, na leo ni Disemba 22, 2017. Mezani kwangu nimekuandalia gazeti la Mwanasoka, Mwanaspoti, Champion pamoja na Bingwa. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Nomina Kinyaia. Na mezani kwangu naanza na gazeti la kwanza ambalo ni Mwanasoka. Habari kubwa kabisa iliyopamba gazeti hili kurasa wa mbele na kuambia this is Simba yabadili gia usajili dakika za mwisho, matajiri wafanya kufuru kubwa, Asante Kwasi njia nyeupe Simba. Habari inapatikana ukurasa wa pili na kuna picha hapa inamuonyesha Asante Kwasi. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inakwambia Omoge arejea mzuka mpya, Mavugo yumo. Habari nyingine ni Simba mwaga ofa Krismasi. Tukiachana habari hiyo, kuna habari inakwambia wachota uchawi wa Kibadeni kusaka ubingwa Afrika. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inakwambia striker mpya Simba pangua kikosi, kocha Masudi apigiwa debe na Simba. Simba wakataa kutishiwa nyau. Nikigeuza kurasa nyuma gazeti hili la Mwanasoka, habari kubwa kabisa inakwambia ukweli, Ozil aweka hadharani msimamo mpya. Habari hii inatokea huko London, England, na kuna picha hapa inamuonyesha mchezaji huyu wa Arsenal Mesut Ozil. Na huu ndio mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka. Mezani kwangu na kusogezea gazeti lingine ambalo ni Bingwa. Habari kubwa kabisa iliyopamba gazeti hili kurasa ya mbele inakwambia Shishimbi amtwanga mtu ngumi. Habari inapatikana ukurasa wa pili na kuna picha hapa inamuonyesha mchezaji huyu wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi. Na tukiachana na habari hiyo, kuna habari inakwambia Yanga yatangaza kamati ya maangamizi. Habari nyingine, yumo Ndama Katabora Majidi, matajiri wengine kibao. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23. Mourinho kama uyoga, leo chakula kesho sumu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 19. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inakwambia Mkude atoa neno zito kuhusu Kwasi. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Habari nyingine, kutakuwa kuna mchezo wa kukata na shoka leo Ijumaa, Arsenal na Liverpool. Mchezo huu utapigwa kwenye uwanja wa Emirates huko London, muda ni saa 4:30 usiku. Lipuli waikamua Simba milioni 50. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Nikigeuza kurasa ya nyuma ya gazeti hili la Bingwa, habari kubwa kabisa iliyopamba gazeti hili na kuambia majanga Chelsea tupo kwa Arsenal EPL. Habari hii inatokea huko London, England, na unaweza kuisoma zaidi ukurasa wa 23. Kinda Chelsea mkuna Conte, habari inapatikana ukurasa wa 22. Swansea City kumtimua kocha, habari inapatikana ukurasa wa 23. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inakwambia Dibayuni kujitia kitanzi Man City, habari inatokea huko London, England. Pia unaweza kusoma zaidi ukurasa wa 9. Ronaldo mguu nje mguu ndani El Clasico, habari inatokea huko Madrid, Hispania, na unaweza kuisoma zaidi ukurasa wa 23. Na tukiachana na habari hiyo, habari nyingine inakwambia PSG yamgeukia mkongwe Diarra, habari hii inapatikana ukurasa wa 9. Na huo ndio mwisho wa gazeti hili la Bingwa. Mezani kwangu na kusogezea gazeti lingine ambalo ni Champion. Habari kubwa kabisa iliyopamba gazeti hili kurasa mbili inakwambia Hans Poppe kwa mali yetu, na kuna picha hapa inamuonyesha huyu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba Hans Poppe huyu. Tukiachana habari hiyo, nakwambia kutambulishwa leo Chamazi, TFF ya kaa kikao kizito kumpitisha Yanga yapata kikosi cha maangamizi. Tukiachana na habari hiyo, habari inakwambia bosi atua dakika ya 68 kupiga silaha. Bosi atua dakika ya 68 kupanga silaha. Shishimbi fiti balaa kukabidhiwa mikoba. Habari nyingine ni Zanzibar Heroes, kila mtu kafana chake. Du Omogi hajui striker mpya Simba. Mo anza rasmi kumwaga Simba fedha. Tukiachana na habari hiyo, na Mbua Mzambia mrisi wa Landamina Yanga. Nikigeuza kurasa nyuma gazeti hili la Champion, habari kubwa kabisa inakwambia Arsenal vs Liverpool mguu wa shingo. Habari hii inatokea huko London, England, na unaweza kuisoma zaidi ukurasa wa 23. Habari nyingine ni mshahara bilioni 1 wampeleka Sanchez Man City, Swansea City wamfukuza kocha wamtaka Van Gaal, Pogba kidogo akanushe tena. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inakwambia Manchester United Chali sasa ni Chelsea vs Arsenal. Na huo ndio mwisho wa gazeti hili la Champion. Mezani kwangu nikikusogezea gazeti lingine ambalo ni Mwanaspoti, na hili ni gazeti la mwisho kwa siku ya leo. Na katika gazeti la Mwanaspoti habari kubwa kabisa inakuambia Shishimbi afunguka kuhusu Kwasi, si unajua alicheza wote Switzerland, sikia anachokisema. Habari nyingine ni nyia mjui Yanga haitanii, Mavugo mbishi sana Simba yatoboa siri Yatoboa. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inakuambia Griezmann yashtukiwa. Habari hii inatokea kwa Barcelona, Hispania. Tukiachana na habari hiyo, nakuambia ni balaa leo kutakuwa kuna mchezo wa ligi kuu ya England ambayo utachezwa kwenye uwanja wa Emirates, muda ni saa 4 na dakika 45 usiku. Arsenal hawa na Liverpool, rekodi zao tangu mwaka 2000 unaambiwa mechi walizocheza jumla ni 35. Arsenal wameshinda mechi 13, Liverpool wameshinda mechi 10, sare ni 12. Tukiachana na habari hiyo, geuzia kurasa ya nyuma gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa kabisa inakuambia nje ndani, mguu wa Ronaldo watia pressure El Clasico. Habari hii inapatikana Madrid, Hispania, na kuna picha hapa inamuonyesha Cristiano Ronaldo. Wazifu wa Cristiano Ronaldo na ambao amezaliwa Februari 5 mwaka 1985, mahali ni Ureno, urefu wake ni futi 6 na inchi 1, nafasi ni mshambuliaji, klabu yake ni Real Madrid, jezi yake ni namba 7, taifa lake ni Ureno. Na huo ndo mwisho wa magazeti kwa siku hii ya leo, mtazamaji. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, mimi niseme sina la ziada. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo unaweza kutembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Mchezo ni furaha, unatukutanisha pamoja.